Msikilizaji na mtazamaji, siku ya leo tunaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni ya maji. Kama tunavyofahamu, hatua ya kwanza muhimu zaidi kufanya ni kuvaa vifaa kinga. Kama unavyoona, kuna gloves, kuna maski, lakini pia kuna miwani pia. Msikilizaji, kuna kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako. Kwanza kabisa tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20 humo, ikiwemo hii sabuni ambayo tunaenda kuielekeza. Lakini ukihitaji darasa la zaidi unaweza ukatutext WhatsApp kupitia hizo namba za 0783 500 971. Kwa hiyo huyu bwana hapa tayari ameshavaa vifaa kinga, kuna gloves hapo, kuna maski, kuna miwani pia. Hii vifaa msikilizaji, kumbuka unavaa kwa ajili ya tahadhari kwamba unapotengeneza lolote linaweza likatokea. Unahitaji kutengeneza bidhaa bora zaidi, karibu kwetu ujifunze LODNESS Enterprises, upate uzoefu ili unapotengeneza bidhaa basi iwe na uhakika, hata inapoenda sokoni uwe na uhakika kwamba wateja wako wanapata kitu kilicho bora. Baada ya kuvaa vifaa kinga, msikilizaji, kwenye jaba pasiwe na chochote kile zaidi ya mti wa kukorogea na jaba lenyewe pia. Pembeni utakuwa umepima maji yako, idadi ya maji tutakwambia, au unaweza ukachukua kitabu ili uweze kujifunza kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hapo kwenye jaba hakuna chochote, na tunaanza kwa kumimina chumvi. Baada ya kumimina chumvi tunamimina silis. Jina lingine la chumvi inaitwa sodium chloride, lakini silis pia inaitwa Texapon au unga roll. Kwa hiyo zingatia sana msikilizaji, unaweza ukaenda kwenye duka la malighafi ukauliza labda unga roll wakawa hawajui, lakini unaweza ukatumia jina la silis. Lakini kwa wale ambao kwenye madarasa yetu wanajifunza vingi zaidi. Kwa hiyo nakukaribisha na wewe kama una ndoto za kufika mbali katika ujasiriamali, karibu ujifunze. Yamkini umesoma na haujapata ajira, karibu kwenye ujasiriamali. Sisi kama LODNESS Enterprises tunaamini katika ujasiriamali, tuna uwezo wa kujiajiri na tuna uwezo wa kutimiza ndoto zetu. Tunaamini kwamba tunaweza tukatengeneza bidhaa ambazo ziko bora. Kwa niwaalike vijana wenzangu, ndugu jamaa na marafiki, wazee, wasichana, rika zote za watu ambao wanatamani kufanya ujasiriamali kwa ajili ya kupata mafanikio mazuri. Karibuni kwenye ujasiriamali. Baada ya kuchanganya chumvi pamoja na siles, utaweka jagi moja la maji kama unavyoona kwenye video na utaendelea na ukorogaji. Msikilizaji, kumbuka ukorogaji ni kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Usianze kushoto kwenda kulia afu baadaye tena ukaanza kulia ukarudi kushoto. Utakuwa hupati matokeo ambayo ni mazuri ya sabuni yako. Baada ya kukoroga ukapata matokeo mazuri, unaweka jagi lingine tena la maji, unaendelea. Haya maji msikilizaji, kabla ya kuanza kuyatumia nimeyapima kwamba ziko lita ngapi, kwa sababu sabuni yangu hapa natengeneza lita 25. Silesi kiasi gani, chumvi kiasi gani, kwa vyote vimepimwa. Baada ya kufikia hatua hii msikilizaji, nitaanza kumimina CDE. Baada ya kumimina CDE ninamimina glycerin. Baada ya kumimina glycerin pia nikamimina sodium benzoate. So hii ni preservative kwa ajili ya kuhifadhi sabuni yangu isiharibike na ikae kwa muda mrefu zaidi. Unaweza ukatumia sodium benzoate, unaweza ukatumia citric acid kwa sababu kwa wakati huu formalin imeshapigwa marufuku na hairuhusiwi tena kutumika. Baada ya kuweka hizo preservative hizi kwa ajili ya kufanya preservation, yani bidhaa yangu iweze kukaa muda mrefu bila kuexpire. So mwaka mmoja mpaka mwaka mmoja na nusu kutoka tarehe ya matengenezo nikitumia hii sodium benzoate, citric acid pia. Baada ya hapo ninaweka perfume. Hii ni perfume kwa ajili ya kunukia vizuri sabuni yangu, na tafuta perfume nzuri kwa sababu kitu pekee ambacho kinamsaidia mteja aweze kununua sabuni yako na kuendelea kuitumia siku zote ni harufu, povu pamoja na uzito wa sabuni. Na hivyo vitu ndivyo sisi tunazingatia. Kwa hiyo nikukaribishe ujipatie kitabu na kala hiyo hapo inakusubiri kama una plani za kufika mbali. Lakini pia kuna hizo namba za simu ambazo unaweza ukatuma message WhatsApp ili kwamba tuweze kukuadi kwenye magrupu tukakupa utaratibu wa namna ya kujifunza ujasiriamali na utengenezaji wa bidhaa bora. Baada ya kufikia hatua hii, utasogeza hili jaba ambalo lina mkorogo wa siles pamoja na vitu vingine pembeni, na utapima maji kiasi, idadi sitataja. Kwa wale ambao wataingia madarasani au watachukua kitabu, basi watakutana na utaratibu huo wa kujifunza kiundani zaidi kwa upande wa vipimo na kutengeneza bidhaa bora. Kwa hiyo utachukua ndoo ndogo, utaweka lita kadhaa za maji, utamimina soda ash light. Soda ash light hii ambayo tunaitumia ndo ile ile ambayo huwa inatumika katika kutengenezea sabuni za unga, japo kule tunakutana na vitu vingine kama sodium metasilicate, optical brighter, nansa na malighafi zingine kadha wa kadha.
Lakini katika utengenezaji wa sabuni tunaitumia hii sodium, no, inaitwa soda ash light. Baada ya kuimimina hapo tunakoroga na tunamimina na sulfonic acid. Na sulfonic acid ambayo tunaitumia ndo jina lingine pia inaitwa Lapsa. Kwa hiyo unaweza kwenda dukani sulfonic acid wakakwambia hatuna, lakini tuna Lapsa. Unachanganya, zinatoa reaction pale ya povu. Kwa hiyo unapima maji usijaze mpaka juu, maana yake itafoka. Reaction ya Lapsa ni kubwa sana. Na ndio maana tunasema hizi ni kemikali na ndio tumevaa hivi vifaa kinga kwa ajili ya kuchukua tahadhari. Unaona hizo gloves, maski, miwani ya kwa ajili ya kuchukua tahadhari. Baada ya kumimina hiyo sulfonic acid pamoja na soda ash, tunaunganisha kwenye ule mkorogo A, ule mkorogo mkubwa, tunarudi. Msikilizaji, ukitumia formula hii kama sabuni yako haiwezi kuharibika, haiwezi kujitenga mara baada ya kukamilisha utengenezaji. Kwa nikukaribishe hatua ambayo inafuata, nachukua hii huku Lapsa pamoja na soda ash na mimina kule kwenye mkorogo mkubwa. Nitakoroga angalau kwa dakika 10 mwishoni, then nita apply rangi ambayo naipenda, either gold, blue au rangi yoyote ile ambayo wateja wangu wanapenda au mwenyewe napenda. Kwa hiyo nikukaribishe sana msikilizaji, karibu kwenye madarasa yetu ujifunze. Namba nimekuwekea hapo kwenye display. Sisi ni Lodness Enterprises. Ukihitaji kitabu pia hicho hapo tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20. Kwa hiyo karibu sana, ujasiriamali kwetu sisi ni ajira.